Masala ya kwanza, sisi twasoma maulidi na lengo la maulidi ni kufurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ndani ya kufurahikia mazazi ya maulidi yataka tuwe na lengo ambalo kwamba faida ya maulidi tuyatumie namna gani maulidi. Furaha ni sawa, kufanya kwa furaha, kusoma kisatu maulidi nathran wa nadhman, kutolea kasaidi, kila ambacho kwamba sharia haikuharimisha kifanywe, kutolewa karamu, kutembeleanwe. Lakini hadafu ya maulidi ni kama alionena al-Imam al-Habshi radhiallahu anhu, na ndiye shekhe wa maulidi, akasema jumua lilkhair fiha kullu da'i yaqum yudhakiru an-nasa bittaqwa wa yashfi al-qulub. Jumua lilkhair ni mikusanyiko ya khairi, fiha, katika mikusanyiko huyo, kullu da'i, kila mwenye kulingania asimame. Kula hili ni ya tafrika, si ya jami, maana si kila maulidi yote ni kwa kila dai. Maana ndani ya maulidi mamoja kuna duati karibia 50, wakinuka wote kullu dai dakika 10 itakuwa ni masaa mangapi? Maana kila maulidi ainuke dai mwingine, maana katika kila maulidi ainuke kila dai. Sasa itakuwa ikimalizika ile maulidi, duati wote wamefanya kazi ili watupe fikra, afkar haya, tufanye nini kwa haya maulidi. Maana maulidi ni nuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea Mtume sallallahu alaihi wasallam duniani atuenezee nuru. Na ile nuru baada ya kuwa imekwisha kuzawa ile nuru, tuitumikie namna gani? Ndio sasa tufanye kazi kama hii. Maanake Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib kwamba anta yawma wulidta ashraqat al-ardh wa dha'at bi nurika al-ufuq, ulipozaa ardhi iliingia miangaza na pambizo zikashika nuru. Fanahnu fi dhalika an-nur fi dhiya wasul, na sisi katika nuru hiyo tuko ndani ya mwangaza na tupita njia. Sasa ile nuru tuitumie namna gani? Maulid ndio mabda, lakini hadaf ni yaliyopatikana baada ya maulidi. Kwanza hadaf ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kama aliona Imam al-Kirmani alipouliza ma huwa alhadithi, akamba innahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam min haythu annahu rasulullah. Maulidi ni yeye Mtume kwa yeye ni mtume. Sasa yeye ni mtume, amefanya nini? Basi hapo nataka tufanye wakati mrefu ndani ya maulidi au wakati muwazza katika maulidi, baina ya kufurahika na baina ya kupata irshad. Mimi nazungumza kwa maulidi thalatha aqsam. Kuna pambo, kuna na jambo, kuna na mavuno. Pambo ni zile kasida zile zenye kupamba zile na kasida na kunini na furaha na kila kitu na kile ile shamra shamra zifanyazo kula pambo. Jambo ni mawaidha, ndio lengo la maulidi, kupatikana watu watoe mawaidha, yale mawaidha murakaza kwa hali iliyo na namna gani sisi Waislamu tutafanya kazi. Na mavuno ni ile dua baada yake tusome. Lakini mara asafi shadidi tunaona watu wamekuja kwenye pambo wamejazana. Likija lile jambo, kuna mtu amekuwa na haraka ataka kuondoka. Amekuwa na haraka mimi. Ikija ile mavuno wakati wa dua ndio hakuna mtu hata mmoja. Sasa imekuwa henda kinyume. Afadhali kule kwenye pambo tukawa kidogo, lakini katika jambo tukaongezeka, na katika mavuno tukavuna. Mimi nimeona baadhi ya mawalid Hadramut na baadhi ya mawalid Hijaz, makhatibu wa 9 mpaka 10. Maulidi wausoma kiasi mpaka watakuwa na shirahi, lakini makhatibu wakawa 9 10. Tumehudhuria Jidda, tumehudhuria Mina, tumehudhuria Tarim, tumehudhuria mahala kadha kadha, tusikia makhatibu 9 na 10, na kila khatibu akatupa faida mpaka tukiondoka ndani ya maulidi tutakuwa tumepata fawaid na awaid ambazo kwamba ni mzuri, zitaweza kutufanya istighlali sisi, kwa sababu sisi tuhimiza maulidi yasome, lakini ile maulidi ni pambo tu, jambo la wenyewe ni mawaidha, na lazima mtu ainuke asizungumze al-khutbatu taqlidia. Kuna khutba taqlidia tunene maneno yale, tuzungumze waqi. Afdal alilmi ilmu alhal. Hapa kwetu kuna matatizo kadhaa, tuyaalijini namna gani? Na mwingine la, na kuna jambo kadhaa tuliogopea, kuna hatari kadhaa. Maana tukitoka ndani ya maulidi tuwe tumekuwa sasa sisi Waislamu tuna afkar haya za kuweza kujenga mujtamaa wa Kiislamu ambao kwamba utashukuriwa na ulimwengu mzima, ili na Waislamu wawe na msimamo, waweze kuongoza wengine, waambie Uislamu ni huru kwa sababu ya maulidi. Kisha baada yake yatakarara yale ya maulidi, kwa sababu ndio lidhaka ahlul ilmi sannu almaulida Wameweka sunna maulidi kwa sababu haujulikani Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Hii ndio maoni yangu katika maulidi na faida ya maulidi, na tupatilize haswa mia ambayo kwamba kuna aqaliyatu muslima kule ndio yataka sana maulidi yafanye kazi kama waliofanya wazee wetu. Walikwenda kufanya maulidi sehemu za Uganda kule, walikisilimu watu. Mimi mhudhuria maulidi na mzee, maulidi mamoja tumesilimu watu 18.
Mashaallah.
Sehemu za Arua kufanya maulidi, maulidi mamoja kasilimu watu 450.
Mashaallah.
Sasa na sisi tupelekane maulidi namna hii. Hii ndio maoni mukhtasara katika maulidi. Walabibu takfihi ishara, mwenye akili ishara utosheka. Mwenyezi Mungu atuongoze kwa njia sawa, tunufaike kwa tuyafanya yote na kila kitu kifanyacho, ikiwa ni dhikrayati, ikiwa ni munasabati zote ziwe lengo ni tawia, kuliko lengo ni furaha tu, bahaja biduni tawia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.